Habari za mwaka mpya na karibu sana katika mwaka 2019, kipindi chetu cha kwanza katika mwaka huu, Mizani ya Wiki. Nayekualika naitwa Nurdin Selemani. Leo hii tutajikita kuangazia hatua ambazo zinaendelea katika kuhakikisha kwamba wanafunzi 133,747 wanapata nafasi za kusoma katika kidato cha kwanza. Kumbuka hizi ni takwimu ambazo zilitangazwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo, akisema kwamba licha ya kwamba wanafunzi hao wamefaulu ambao ni wastani wa asilimia 18.24, lakini walikosa nafasi za kuchaguliwa kwa kuwa kuna uhaba wa madarasa. Ilitajwa mikoa 16 ambayo inaonekana kwamba idadi ya hawa wanafunzi ambao watakosa nafasi imekuwa ni kubwa mno. Studio tumemwalika Julius Nestory, yeye ni mkurugenzi wa usimamizi wa elimu kutoka TAMISEMI. Karibu sana.
Asante sana Mr. Dude.
Heri ya mwaka mpya.
Asante, heri na wewe.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Dr. Rajab Chipila, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa elimu. Karibu sana.
Shukrani sana. Heri ya mwaka mpya.
Kwema. Na nashukuru, sijui kwako wewe.
Mimi kwa zuri.
Tuanze kwako Nestory.
Yes.
Mara ya mwisho tathmini ilionyesha hivyo ambayo alitoa Waziri Selemani Jafo. Tangu imetolewa hiyo hadi leo, kuna ahueni yoyote ambayo imeshafanyika baada ya kutoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na watendaji mbalimbali kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata nafasi za masomo?
Asante Bwana Nurdin. Ni kweli tarehe 13 mwezi wa 12 Mheshimiwa Waziri wetu Waziri Jafo alitoa maelekezo kwa wakuu wote wa mikoa, lakini pia kwetu sisi wasaidizi wake. Na toka wakati huo utaweza kuona waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa makatibu tawala wote unaweza ukaona wanavyochacharika, lakini pia hata sisi pale ofisini tumetawanyika. Badala ya kupokea taarifa tumeendelea kutawanyika na kuona kile kinachoendelea na kuweza kufanya. Na ziko hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba inapofika Februari mwishoni watoto wote watakuwa wamekwenda shule. Ndio.
Na tangu kipindi hicho mpaka leo kuna hiyo matokeo chanya ambayo mmeanza kuyaona kwa macho yenu, kwa sababu hata nyie ofisini sasa hivi hakukaliki, mmeanza kusambaa huko maeneo mbalimbali, na hata wakuu wa mikoa na wenyewe tumewaona wakichakarika vilivyo kabisa.
Ndio. Niseme kwamba ni kweli kuna auheni. Wakati ule Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa wa wizara husika, toka alivyotangaza tumeendelea kutembelea na tumeendelea kuchukua nafasi kuweza kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa maana kwamba hadi sasa, hadi tarehe 31 Disemba tulikuwa tayari tuna maboma yapatayo 20,881 katika nchi nzima. Tunao mgawanyo ukionyesha kila wilaya, kila shule, na maboma haya yanaendelea kujengwa kwa kasi. Nafikiri tunaweza kuona kupitia vyombo vya habari, na labda nichukue nafasi hii niwashukuru wakubwa zangu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala, lakini ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na ofisi ya, I mean, Wizara ya Elimu, watu wako kazini kuhakikisha kwamba watoto hawa wote wanaingia shule.
Tayari maboma 20,800 na kadhaa hivi yameshaanza kufanyiwa kazi.
Ndio. Ndio.
Hii hatua imetoa alert yoyote kwa wizara kuona kwamba huenda huko tunakoenda ikaibuka tena kitu kama hiki, na nini ambacho labda mmeanza kujipanga chini chini?
Ndio. Ni kweli tumekuwa tukienda kwa takwimu, na kila mara tunapokuwa tukifanya mtihani huwa tunakuwa na sehemu ambayo tumepanga kama kigezo ambako tunaweza kufikia. Na niseme kwa ufaulu huu wa mwaka huu tulikuwa na ufaulu wa asilimia 77.9 ambao umeongezeka kutoka asilimia 67 ya awali. Na kwa hiyo tulitegemea hawa wanafunzi watakuwa around that ambao ni 733,103. Na hiyo tarehe 13 ni kweli kwamba wanafunzi waliopata nafasi walikuwa 599,000 na hawa wakabaki 133,000 ambao kimsingi wanahitaji madarasa yapatayo kama 3,343. Na ukiangalia hao ni vijana tu wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo ninapozungumzia maboma haya 20,881, karibu takriban maboma kama 3,000 Na 500 hivi yako sekondari na yale yaliyobaki yako kule msingi. Kwa hiyo ninaamini kwa juhudi zinazoendelea haya maboma haya yakikamilishwa, ndio sababu tuna uhakika kwamba ifikapo mwisho wa mwezi Februari watoto wote watakwenda shule. Ndio.
Dokta, tumemsikia mkurugenzi wa usimamizi wa elimu kutoka TAMISEMI kueleza namna ambavyo umeendelea kuhakikisha kwamba suluhisho linapatikana kwenye ukosefu huu wa wanafunzi. Lakini hii inaonyesha nini katika elimu yetu?
Ndugu Nurdin, hilo swali zuri. Kinachoonyesha ni kwamba mfumo wetu wa elimu unapanuka, na unapopanua mfumo wa elimu maana yake ni kwamba kutakuwa na mahitaji kama ambavyo imebainika kwamba tunahitaji madarasa zaidi. Na hii inatokana na nia ya serikali kuhakikisha kwamba kila mtoto Mtanzania anapata haki ya kwenda shule. Kwa hiyo hii ni ishara njema kwamba angalau sasa watoto wa Kitanzania wanapata fursa ya kusoma, na kama tunavyojua hili ongezeko linatokana na uamuzi wa serikali wa awamu ya tano kwanza 2015 pale kwamba watoto wote watakwenda shule bure. Kwa hiyo unaona kwamba wengi wanakwenda shule za msingi na wanasoma, na wengi sasa wanaweza kumaliza kuhitimu, kwa sababu shida ni kwamba wengine walikuwa wanaingia wanaishia katikati. Lakini sasa wanaingia na wote wengi wanahitimu, na wanapohitimu wengi wanapata sifa ya kwenda sekondari. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mfumo wa elimu unaimarika, japokuwa kuna changamoto kama hizi na hatuwezi kumaliza changamoto zote kwa wakati mmoja. Lazima tuende hatua kwa hatua. Kuna mtu anaitwa Shaban Robert aliwahi kusema kwamba shari ni tumbo la heri. Unapokuwa na shari kunakuwa na heri ndani yake. Sasa hii inaweza kuonekana kwamba ni shari kwamba wanafunzi wengi kama hapa amesema zaidi ya asilimia 18 wamekosa madarasa, lakini ni heri kwa sababu sasa serikali na jamii kwa ujumla inashirikiana kwa wakati mmoja kuhakikisha kwamba tunapata madarasa hao watoto waende shule. Pengine kama kusingekuwa na mahitaji makubwa kiasi hiki, kusingekuwa na nguvu ya serikali na nguvu ya wananchi kujenga madarasa zaidi ili watoto wapate nafasi ya kwenda shule.
Mkurugenzi, Arusha, Mara, Kagera, hao ndio wanaonekana kama mikoa ambayo wanafunzi wengi zaidi wanakosa hiyo nafasi. Arusha 18,000, Mara 16,000, Kagera 14,000, Kigoma na Simiyu kila mmoja na 12,000 12. Mikoa hii mitano mmeweka labda upekee wa kuhakikisha kwamba kwa kuwa wao wamekuwa katika kiwango cha juu zaidi, basi msukumo mkubwa.
Ndio, niseme hivi ninavyoongea, mkuu wangu wa kazi, naibu katibu mkuu, yuko Kigoma na ziara zinaendelea hasa kwa mikoa hii, na siku chache zilizopita mimi binafsi nilikuwa Arusha na tunaendelea kuangalia na wengine wenzetu pale ofisini. Kwa hiyo tunaendelea kumonitor na kuhakikisha kwamba angalau tupate takwimu ambazo ni sahihi, na pale ambako kutahitajika juhudi za makusudi tuweze kufanya hivyo, lakini ni lengo na dhamira kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba mwisho wa mwezi wa pili watoto wote hawa wamekwenda shule.
Na hilo ni lengo ambalo hakika pia litamsaidia huyu mwanafunzi.
Ndio.
Na iwapo ikishindikana mwezi huu, kuna option nyingine ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba labda kufika wakati fulani mwanafunzi ambaye alisoma akajitahidi, wakati mwingine hata kwa magumu kusoma ameweza kufaulu, alafu ndoto zake zisikatike.
Asante Bwana Nurdin. Ni kwamba mkakati si kujenga madarasa tu, tunayo mikakati mbadala kwa kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule. Na tumetoa maelekezo tayari kwamba tuna shule kubwa zile za mjini ambazo ndizo nyingi zina watoto wengi. Tumetoa maelekezo kwa watu kuwa na double shift. Na vigezo vya double shift tunasema kama shule ni kubwa, zile ambazo zina watoto zaidi ya 600, 700, lakini zina walimu wa kutosha. Sekondari hatuna shida, kuna walimu wa kutosha, lakini watoto wengi wanatoka kwenye umbali ambao mtoto anaweza akatembea akarudi. Tumeshatoa maelekezo kwa hii miezi mitatu ya mwanzo, pale ambako madarasa yatakuwa hayajakamilika, wanaweza waka-opt Kuomba kibali ili wafanye double shift. Lakini vigezo ni hivyo, kwa sababu kufanya double shift wengine wakaingia saa 1:30 badala ya saa 2, wakafika walau mpaka saa 6:30, wakatoa mwanya, wale wengine wakaanza kwenye saa 6:30 kwenda mpaka saa 11:30. Na hilo linawezekana tu, tumesema wafanye hivyo wale wenye walimu wa kutosha, kwamba asubuhi kutakuwa na walimu, jioni kutakuwa na walimu pia, lakini madarasa ndiyo shida ambayo hayatoshi. Kwa hiyo kwa kupitia double shift nafikiri tuna shule za mjini watakuwa wamepunguza tatizo hilo. Ndio.
Dokta, umesikia moja mkakati wa maana, mimi naweza nikauita wa serikali. Nasema kwamba huku mijini, mimi nimesoma Azania pale, moja ya shule ambayo ilikuwa inachukua wanafunzi wengi sana na hiyo idadi yake si ya kubeza. Katika hili tunaweza tukaelekea katika mwelekeo ambao tunaona mwelekeo chanya na hatimaye watoto wetu wajivunie.
Ni kweli. Nadhani ni mkakati mzuri kwa sababu kama ambavyo unavyosema, shule nyingi za sekondari za umma mijini zina walimu wa kutosha. Tena walimu wengi ambao wakati mwingine wanakuwa na mzigo mdogo wa ufundishaji. Kwa hiyo huu mkakati si tu kwamba unawasaidia watoto kupata nafasi ya kusoma, lakini pia serikali sasa inapata namna nyingine ya kutumia rasilimali watu ipasavyo. Kwa hiyo nadhani wizara au tunasema labda halmashauri, wizara nafikiri TAMISEMI inaweza ikatoa maelekezo pale ambapo pana upungufu bado kuwe na usawazishaji wa walimu. Wawekwe walimu wa kutosha katika zile shule ambazo nafikiri zinaweza zikatekeleza. Na uzuri ni kwamba kwa shule za mijini zinafikika kama ambavyo mkurugenzi ameeleza, zinafikika. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hizi shule zinapewa walimu wa kutosha. Na sasa hili labda tuseme tu kidogo, tumetoka juzi hapa kuhamisha walimu tukapeleka shule za msingi. Wakati mwingine labda mkurugenzi na wizara akiona namna gani vipi kuna mahitaji kama haya, tuwarudishe wakafanye kazi kule sekondari ili kufanikisha mkakati wa double shift ili watoto wapate fursa wakati madarasa yanaendelea kujengwa. Na labda tu kwa kuongeza, wakati mwingine ni kwamba wakati tunazungumzia ujenzi wa madarasa kwa shule za mijini, wakati mwingine pia hata changamoto ya ujenzi inakuwa ni kubwa kwa sababu ya nafasi. Shule nyingi zilikuwa kama unasema Azania, huwezi kuja kuongeza madarasa pale. Kwa hiyo hii double shift ni mkakati mzuri sana kwa mijini. Wizara ijipange tu kuhakikisha kwamba kunaongeza walimu katika maeneo yale ili isije ikawa adhabu nyingine tena walimu wanafundisha kuanzia asubuhi mpaka saa 11, kwa sababu tukikosea kidogo tutakuwa tunaharibu pia.
Madarasa ni kitu kimoja, mkurugenzi. Na unapo manake idadi ikiongezeka pia kuna wakati tulikuwa na mkakati madhubuti wa kuweka madawati tukamaliza hiyo kero. Sasa katika hii mathalan ya maboma 20,800 na zaidi. Haya pia mmeangalia ili jicho la kuona kwamba yatahitajika madarasa, viti na hiyo miundombinu mingine ya kufanya mambo yawe mazuri kwa hawa wanafunzi wetu, vitabu na vitu kama hivyo.
Ndio. Asante. Labda niseme tunaposema madarasa na haya maboma yanapoendelea, gharama zote kwa maana ya mkono wa serikali pamoja na nguvu ya wananchi, swala la samani, viti na meza linakuwa liko ndani yake. Kwa hiyo tunapozungumza darasa sasa limekamilika, watoto waingie, ni pamoja na hayo, na ndio sababu sasa hivi pia wenzetu wadhibiti ubora wa shule wako huko na wao. Na labda niseme kidogo kuhusu double shift. Kuna wenzetu wamekuwa wakichanganya double shift na double session. Tunaposema double shift maana yake ni kwamba hao wataanza pasipo kupungua vipindi vyetu 40 kwa wiki. Wale watakaosoma asubuhi na wale wa jioni lazima wote wapate vipindi vilivyopangwa na serikali kwa wiki. Lakini maana watu wengine wamekuwa wakiuliza, je, double session? Tunaposema double session ni kwa baadhi ya mikoa ambako wamekaa vikao vyote husika vya kisheria vimepitisha, watoto wanaingia asubuhi, wanaanza saa 2, ikifika saa 6, saa 6:30 wengine wana break wanakwenda kula, alafu wanarudi saa 8. Na hiyo inasaidia kwa maana kwamba watoto wengi wamekuwa hawapati muda wa kuzurura. Sasa tunachomaanisha kwa kipindi hiki cha double shift hatumaanishi hilo. Isipokuwa tunamaanisha kwamba wengine wasome asubuhi, wengine wasome jioni, pasipo kupunguza idadi yetu ya vipindi, na wafundishwe vile vile ambavyo wangefundishwa hata kama wangekuwa kwenye full swing. Kwa hiyo nilitaka tu ni clarify kama alivyosoma hapa, alivyosema Dr. Chipila, kwamba Tunacholenga hapa ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile alichokuwa amehitaji, na ndio sababu tumeweka vigezo. Shule ambazo ziko vijijini sana huwezi kufanya double shift, watoto wanatembea mwendo mrefu. Lakini pia hata tunaposema sasa hii double shift imekubalika, ni kwamba tumejiridhisha pasipo shaka kwamba walimu wanatosha, kwamba wengine wanaweza kawa shift ya mwanzo na shift ya pili. Lakini pia umegusia swala la vitabu. Nitaka tu niseme kwamba katika kuandaa na kuhakikisha kwamba shule zote tarehe 7 zinafunguliwa, sio tu kwamba tumeangalia swala la madarasa, lakini pia mtakumbuka tarehe 22 mwezi wa 12 wizara zetu mbili ikiwepo wizara mama tulizindua usambazaji wa vitabu kule Geita. Zaidi ya nakala 281,148 vitabu vya wanafunzi. Magari yanapishana sasa hivi karibu kila mkoa. Na tunaendelea, na tulichokuwa tunakimbizana nacho ni kuhakikisha inapofika tarehe 7 Jumatatu walau vitabu vio vimefika katika shule na kwa kila mkoa. Lakini si vitabu tu vya wanafunzi, hata kiongozi cha mwalimu nakala 2867, I mean 200,867 pia vimesambazwa nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona, na zoezi hili tunasema ni endelevu mpaka vitabu ambavyo viko kwenye printing unit viweze kuwa vimesambaa shuleni. Hayo yote ni maandalizi ya kuwapokea hao watoto. Lakini labda nimalizie jambo jingine. Tuna shule za msingi 235 ambazo ni pamoja na kwenye vyumba hivi tulivyovitaja zinaendelea kujengwa lakini hazijapata usajili. Lakini pia tunazo shule 140 za sekondari zinajengwa hazijasajiliwa. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakasema, je, hamna plani? Lakini plani ipo, ziko kadhaa zitasajiliwa na zitapokea watoto baada ya kupata kibali cha kamishna, lakini na zile zitakazoshindikana, ina maana mwaka kesho hatutakuwa na hali ngumu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaendelea kujipanga na takwimu zinatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba angalau mwaka ujao utaweza nani. Lakini labda nimalizie kwa kusema changamoto hii ya madarasa sisi kwetu tunaiona kama ni changamoto yenye mafanikio chanya. Kama watoto mwaka huu wangefaulu kwa 50% tu, ina maana jamii na serikali tusingekuwa na kazi sasa ya kufanya. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kabisa kabisa niwashukuru walimu wenzangu ambao wamefanya kazi hii kwa moyo. Ninathamini sana kazi yao. Na ukiona tunahangaika na madarasa, ina maana kuna watu walikesha wakafundisha na idadi ya ufaulu ikapanda, kwa hiyo ikatusaidia. Na tukishajenga madarasa mwaka huu, maana yake ni kwamba mwakani na mwaka unaokuja tutakuwa tumepumua. Asante sana.
Dokta, tunaona form 1 ni hivi sasa, mshike mshike tunakimbizana nao. Hii ni lazima inatuonyesha kwamba hata kwa kidato cha tano huenda tukapata athari za namna hii na kuendelea, hata labda vyuo, japokuwa tuna vyuo vingi ambavyo havina idadi ya kutosheleza, yani bado vyuo vyetu havijachukua wanafunzi wa kutosha. Ukiangalia UDOM bado kina nafasi na vyuo vingine. Hii inatuonyesha nini katika mfumo wetu wa elimu ambao tunakwenda nao na unatufanya tufikiri nini huko baadaye katika elimu tulionayo?
Kama ambavyo nimeeleza mwanzo kwamba kinachoonekana ni kwamba taifa linakuwa. Kwanza tujikumbushe tu kwamba jamani, sisi sasa tuko milioni 55. Hatukuwa hivyo kabla. Kwa hiyo lazima haya mambo yatatokeza. Kama unavyoona mahitaji mengine yanavyojitokeza, mahitaji ya hospitali, sijui barabara, kila kitu, hata shule ni hivyo hivyo. Kwa sababu idadi ya watu imeongezeka, vile vile mahitaji ya elimu yataongezeka. Kwa hiyo unachokisema, mimi ninafahamu tu kwamba serikali inashughulikia hili kwenye mahitaji ya kidato cha tano. Shule nyingi sasa hivi ukienda ukizunguka utakuta zile shule ambazo zilikuwa zina mchanganyiko wa kidato cha ya O level na A level zimebadilishwa, nyingi sasa hivi ni A level. Kwa sababu shule za sekondari za kutwa ndio nyingi zaidi na zinachukua wanafunzi wa kutosha. Kwa hiyo nadhani serikali imeona hilo mapema, ndio ikaamua sasa shule ambazo ni za bweni na zilikuwa zinakusanya wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita na kidato cha kwanza na cha nne, wale wa kidato cha kwanza na cha nne wameondolewa, wamepelekwa kwenye shule za kutwa na zile shule za bweni zimeachiwa nafasi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba shule za bweni za serikali zile zilizopo zinachukua wanafunzi wengi Nimetoka, ukienda shule nyingi nyingi zote za kimkoa zile, kila mkoa kuna shule nyingi. Utaangalia sasa hivi ni kwamba nyingi ni za bweni. Lakini pia nadhani kuna shule nyingi za kidato cha 5 na 6 zinajengwa kama ambavyo mkurugenzi ameeleza. Nadhani anaweza kaeleza vizuri zaidi kwa sababu yeye ana takwimu nyingi zinajengwa, na kama tushaongea hapo mwanzoni kwamba si lazima wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 waende kidato cha 5. Kuna mikakati mingine wanafunzi waende kwenye vyuo vya ufundi. Na tunajua sasa hivi serikali imeshawekeza, ina vyuo vya VETA kila mkoa sasa hivi nadhani. Kila mkoa kuna vyuo vizuri sana vijengwa vizuri kabisa, vina vifaa. Kwa hiyo ni swala la serikali pia kutambua hilo kwamba tusije tukajisahau kwamba wanafunzi wote waende kidato cha 5, kwa sababu hilo pia tunaweza tukajikuta tunakosea baadaye. Wanafunzi wengine waende kwenye vyuo vya ufundi, waende kwenye vyuo vya kada za kati ili tuweze kupata watendaji, kwa sababu kama ambavyo tumesema hapo awali, si lazima uwe na elimu ya kidato cha 6 ili uwe mtendaji mzuri. Wakati mwingine kazi zingine wanatakiwa kuwa na kidato cha 4 tu. Kwa hiyo nadhani hatujapotea njia. Ukiangalia mkakati uliopo ni kwamba tuangalie tu, tuzingatie takwimu kama ambavyo mkurugenzi amesema, ili basi tunapojiandaa tusije tukajisahau. Hili linalotokea ilikuwa ni ngumu kulidhibiti kwa sababu yote haya yanatokea kwa sababu ya mwaka 2015 serikali kusema elimu ni bure. Sasa huwezi kujiandaa ndani ya miaka miwili ili kupokea lile vuguvugu jipya lililojitokeza. Na ndio maana lakini kwa kidato cha 5 sina wasiwasi sana kwa kweli.
Mkurugenzi, 2015 Rais sera yake wakati yupo kwenye majukwaa alisema elimu bure. 2016 wanafunzi wakaanza, tuseme hao ndo darasa la kwanza ambao ndo tuishi nao kwa miaka 7. Hapo ndo kulikuwa kuna wimbi kubwa mno mpaka hata darasa la kwanza yenyewe madarasa wakati mwingine yalikuwa hayatoshi kama ambayo tunashuhudia leo ya form 1. Miaka 7 ijayo na hawa wanafunzi kuanza kidato cha kwanza itakuwa kama 2023.
Ndio.
Mmeanza kuangalia huku mbele namna ambavyo tunaweza tukakabiliana sana wimbi hili ambapo pia ufaulu wa wanafunzi wenyewe unaendelea kuongezeka kama ambavyo tumeshuhudia mwaka jana.
Asante. Ukiangalia takwimu zetu karibu kila mwaka, ukichukua idadi ya watoto wote walio awali, primary pamoja na sekondari, karibu kila mwaka wanaongezeka kati ya 800,000 mpaka milioni 1. Hata takwimu maoteo ya sasa yanaonyesha sasa hivi tuna wanafunzi wote ukijumlisha takriban milioni 12 na 800,000 hivi. Lakini ukisogeza hii ya jana, tunapotumia takwimu za sensa zilizokuwepo tukapiga factor, bado inaonyesha watoto waliozaliwa mwaka 2013 ambao tunategemea waingie darasa la kwanza wataongezeka tena, ambao wanatupeleka kwenye milioni 13 tena mwaka huu. Kwa hiyo takwimu zitaongezeka. Kwa hiyo kuna mipango madhubuti ambayo tunaendelea nayo kulingana na maelekezo yaliyopo. Labda tu niseme pamoja na elimu bila malipo, lakini 2015 pia tulianza na sera hiyo nyingine, sera ya elimu ambayo tulishusha umri wa kwenda shule badala ya miaka 7 ikarudi 6. Kwa hiyo ina maana tulichukua wanafunzi hata wale miaka 7 na miaka 6. Kwa hiyo nayo iliongeza, lakini elimu bure ndio imefanya watoto waongezeke. Wengi walikuwa wakikaa majumbani. Kwa hiyo kazi tuliyopewa na ambayo tayari tulishaifanya, tumepewa kwa kutumia factor, kwa kutumia hii sensa pamoja na rate inavyoongezeka. Kwa hiyo tumepiga na tulikuwa tunatafuta tunahitaji fedha kiasi gani kwa ajili ya miundombinu inapofika kwenye mwaka 2022, yani baada ya miaka kama minne mitano mbele. Bajeti ile ni kubwa na sita hata kusema hapa, lakini tumetengeneza na ipo kwa ajili ya matumizi na inakwenda mpaka trilioni 13 na point. Yaani kwamba tunahitaji vyoo, tunahitaji madarasa yawe intact na watoto wote wasome kama zilivyo nchi zingine. Kwa hiyo mipango ipo na tuna mipango ya muda mfupi na muda mrefu kama nilivyoweza kusema. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kila maelekezo yanayotolewa kutoka serikali tunayatekeleza, na mimi nikubali kwamba kila tunapofanya kila kinachowezekana kinafanyiwa kazi. Ndio.
Dr. Chipila, hebu tumalizie maneno yako machache kwenye huu mfumo ambao tunauona wa elimu, ufaulu unaongezeka na hiyo neema katika elimu yetu.
Yani ni jambo zuri. Tanzania ilishakuwa miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika kwa kufuta ujinga miaka ya 80.
Tukakosea kosea hapa katikati kidogo kwa sababu ya changamoto, na hasa hasa nadhani ni sera hizi za Benki ya Dunia za kuchangia gharama na nini zikatuvuruga kidogo. Kwa hiyo huu mwelekeo wa sasa ni mzuri, inaelekea kwamba tunarudi kule ambako tulikuwepo kwenye nafasi yetu, kwamba sisi tunafuta ujinga, kwa sababu kama kila mtoto ataweza kwenda darasa la kwanza, maana yake ni kwamba watoto wengi wataweza kuwa na stadi za kusoma na kuandika, na hii ni jambo jema kwa nchi ya Tanzania.
Mkurugenzi, tumalizie, wakati wetu umetukimbia kweli kweli.
Ndio.
Unawaambia nini wazazi, wanafunzi ambao wanasubiri kwa hamu kujiunga na masomo haya, kwa sababu takwimu zinaonyesha wavulana ni 62,808 na wasichana, cha kufurahisha sana kwangu mimi kuona wasichana idadi yao ni kubwa, lakini wapo nyumbani 70,939.
Kubwa, ndio. Ndio.
Mwamko umekuwa ni mkubwa sana katika siku za karibuni kwa wasichana.
Ndio. Asante. Mimi nichukue nafasi hii niwashukuru Azam TV kwa kutupa nafasi hii, lakini nitoe wito kwa wazazi kwamba tarehe 7 tunafungua shule zote nchini na kwamba hii ni tarehe ya serikali kwa shule za binafsi na shule za serikali. Kwa hiyo watoto wote waende shule, na hapa tunakuwa tukitekeleza takwa la kisheria ambalo tuna Child Act, tuna sheria inayomlinda mtoto. Lile fungu la 8 linaeleza elimu kama haki ya mtoto. Kwa hiyo ni waombe watusaidie waje walete watoto shule, lakini pia ni waombe watoto wote kuanzia awali mpaka kidato cha 6, kwa maana hiyo, kwa maana ya Jumatatu, kwamba tunawakaribisheni sana. Tumejipanga na tuko tayari kuwafundisha. Lakini nishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa inayofanya. Mtu ambaye hayuko jikoni hawezi kujua, lakini kazi hii ni kubwa mno, ni nzito. Watu watakumbuka mwezi wa 7 tumeajiri walimu 4800 kama 78 kwa ajili ya shule ya msingi, lakini tumeajiri walimu 1900. Serikali imeajiri au walimu 1900 wa masomo ya sayansi. Serikali imeajiri walimu 100 kwa ajili ya walimu wa sanaa kwa pale ambako tulikuwa na hasa kwenye English literature. Lakini tumepata tena walimu 55 kwa ajili ya elimu maalum. Hizi zote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kusonga mbele. Lakini nitoe wito basi kwa walimu wenzangu, hasa wasimamizi wa elimu ambao nikija kwa wakuu wa shule na walimu wakuu, ninasisitiza tena maelekezo ambayo serikali imetupa, asiwepo mtoto wa kudaiwa mchango wa aina yoyote tarehe 7. Lakini pia tumeagiza tayari kwa maafisa elimu kata, kila mtu ahamie eneo lake la kazi, kwa maana kwamba wako maafisa elimu kata baada ya kupata pikipiki wanakaa kilomita 50, lakini sisi tunasema ukiacha wale wa mjini ambao ni walkable distance, tumeelekeza kwamba walimu, I mean maafisa elimu kata, kila mmoja pale ambako kuna nyumba ya kupanga ya size yake wakae kwenye maeneo yao ili wasimamie, na hii tunataka ihappen kuanzia Jumatatu. Asante sana.
Nashukuru sana mkurugenzi. Huyo ni mkurugenzi wa usimamizi wa elimu kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Julius Nestory. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Rajabu Chipila, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa masuala ya elimu hapa nchini. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi katika kipindi cha kwanza katika mwaka 2019. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, naitwa Nurdin Selemani, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki. Nimshukuru pia mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea na kheri ya mwaka mpya. Kwa heri kwa leo.
Asante sana.